Nilikuwa mwanzoni nilivyoingia pale kwenye ukumbi pale jukwaani, nilikuwa na kawasiwasi kidogo, lakini baadaye nilikuwa tu kawaida. Niliona tu kama naongea na watu wengine wote ambao nimezoea kuongea nao. Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba yani wasimdharau mtu kwa kumuona.
My name is Getrude Clement.
Kuna watu wengine wanajiuliza huyu atakuwa ametokea labda shule za binafsi, lakini nimesomea tu shule za kawaida, shule za serikali kuanzia mwanzo darasa la kwanza mpaka sasa hivi.
I'm 16 years old from Tanzania in East Africa.
Kwa wasimjaji mtu kwa kumwangalia hivi usoni. Kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu ambacho ni kikubwa katika jamii na kikaleta heshima katika nchi.
I'm a young girl spending the in the
Kwa kiasi kikubwa naona nilijitahidi sana kwa ajili ya kuwashawishi viongozi, kwa sababu kipindi nahutubia walionyesha kwanza muitikio, walifurahi sana.
expect more than whatsoever promised. Action.
Ukizingatia mimi ndo nilikuwa mdogo katika wale wote waliokuwa wanahutubia pale. Na kwa naona walionyesha muitikio wa hali ya juu wakati tunaonyesha ule muunganiko kwamba inatakiwa wote tushirikiane kuweza kutokomeza haya matokeo mabaya ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Walionyesha muitikio na wakasimama wakashangilia. Kwa kweli naona kwamba waliitikia wito vizuri. Watoto na vijana wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Tukiangalia kwa mfano eneo ninalotoka mimi Mwanza, mwaka jana kuliweza kunyesha mvua kubwa sana. Katika ile mvua na mimi niliamka nikaenda shule na ilikuwa ni kubwa kweli. Nilivyoona imepungua kidogo nikawa nimeenda. Lakini tulipofika maeneo ya kona ya Bwiru, mvua yani kulikuwa na mafuriko, barabara muioni, ile mitaro hamuioni. Kuna watoto wengine walikuwa hawajali wenyewe, wanaona kama ni mchezo. Hawana akili kwamba wataenda wajikinge sehemu, hamna, wenyewe wanaendelea tu kukimbia kwenye mvua, wanachezea yale maji machafu bila kujali kwamba yana athari kubwa kwao. Kwa vitu kama hivyo inasababishia magonjwa watoto, wengine wanakufa. Ukisikia ukame, kwa mfano ukame umetokea katika nchi, utasikia kwenye vyombo vya habari watoto ndio wameathirika kwa kiasi kikubwa. Ukisikia vitu yani vitu kama hivyo. Nimewaambia viongozi wa nchi kwamba kwanza wanatakiwa waanze kuchukua hatua sasa hivi. Na kuchukua huko hatua wanatakiwa wapange njia madhubuti ambazo zitaweza kuwasaidia ili kuweza kuondokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, pia kwa kushirikiana na wananchi wao, kwa sababu tunajua kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi pia yanasababishwa na shughuli za kibinadamu. Hawawezi kufanya wao kama wao, wanatakiwa pia waweze kuwashirikisha wananchi wao ili waweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa matokeo haya mabaya ya mabadiliko ya tabia ya nchi tunayaondoa.